Nyuma yangu timu ya taifa ya Tanzania inafanya mazoezi yake ya mwisho kujiandaa na mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria ambao utapigwa katika viunga vya dimba la Fez. Mara ya mwisho Tanzania na Nigeria walikutana mwaka 80 kwenye michuano ya AFCON na Tanzania alikubali kulala kwa goli 3-1. Safari hii mechi itachezwa hapa Fez ambako Tanzania watakipiga na Nigeria mchezo wa kwanza wa michuano ya AFCON.
Tunawaheshimu sana Nigeria, lakini hatuwaogopi. Kumaanisha kwamba kwa vile tulivyojiandaa sisi tunaamini kwamba Mungu atasaidia kwa uzoefu tuliokuwa nao kwa wachezaji wetu, ukubwa wa wachezaji wetu, na naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri.
Mimi kwangu nachukulia ni mashindano makubwa na mashindano ya maisha yangu pia, lakini pia kwa Watanzania na kwa wachezaji kwa ujumla. Kwa hiyo uzoefu wangu niliokuwa nao toka nipo timu ya taifa mpaka sasa hivi na mashindano ambayo tumeingia ya AFCON zaidi ya mara tatu sasa tunaingia, mimi nafikiri ni wakati wetu sasa na sisi kuonesha kile kitu ambacho sio kwamba kipindi cha nyuma tulionyesha kwa kiasi fulani, lakini this time around tunahitaji kusogea zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Lakini wawakilishi wengine wa Afrika Mashariki, timu ya taifa ya Uganda itakuwa pia inashuka dimbani kucheza na timu ya taifa ya Tunisia katika kundi C. Tuandikie maoni yako hapo chini, unafikiri nani ataibuka mbabe katika mechi hizi za leo?